Kwenye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde high school, high school.
Skuli hapa albamu yake.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa, Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Kumbe Harmonize bila kumdiss Diamond Platnumz hawezi kwenda na hawezi kutrend na hawezi kufanya mziki mzuri. So kigezo kimojawapo ni albamu hii ambayo ameitoa sasa hivi. Wimbo ambao unafanya vizuri ni wimbo pekee tu ambao amemdiss Diamond Platnumz. Hatujui huko mbeleni nyimbo zingine, maana nyimbo zingine zinaanza kufanya taratibu taratibu. Lakini until now wimbo unaofanya vizuri ni USIA ambao amemdiss Diamond Platnumz, amediss WCB, amediss Rayvanny. So unaanza kuona kama anguko fulani hivi. So mimi namshauri abadilishe upepo kabla watu hawajaanza kumchoka. Yeah.
We, ukiangalia kwa haraka haraka Harmonize akiacha kumdisi Diamond Platnumz atatoboa kweli ama atafika mbali ama ataanguka kabisa?
Atatoboa tu kwa sababu Hamo kabla ya hapo alikuwa yuko WCB. Alikuwa hamdisi Diamond na alikuwa anafanya vizuri tu. Na Hamo ni mwanamuziki mzuri sana. Sauti, mashairi, melody yuko vizuri. Na ni mtu ambaye sio muoga kuinvest kwenye muziki wake. Kwa hiyo hakuna ambacho unakiona ambacho anaweza akafeli katika muziki wake. Kinachotakiwa tu ni kufanya njia iliyo sahihi na kufanya kile kitu ambacho kitawapendeza mashabiki, kwa sababu sio mashabiki wote wanaopendezwa na DC zake kwa Diamond Platnumz. Yeah, so vitu kama hivyo.
Kwa sasa Harmonize unampa namba ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Namba 2.
Namba 2 Harmonize.
No doubt, no doubt namba 2.
Eh?
Yani hiyo haina ubishi.
Kijana Makonde namba 2.
Nikuulize tu swali la msingi. Angalia wanamuziki wanaofanya show za nje. Wamebaki wawili tu. Sasa hiyo pia ni kigezo. Sio kigezo cha moja kwa moja, lakini pia ni kigezo. Angalia wasanii wanao trend sana au ngoma zao ambazo zinafanya vizuri au zinachukua viewers wengi sana. Ni Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa hiyo wanamuziki wengine wana vitu vingi sana vya kujifunza kupitia kwa watu kama hawa. Yeah. Hii albamu bado haishawishi sana. Sio mbaya, sio mbaya. Ila unajua watu huwa wanalinganisha. Mr Pimbi alitoa comedy fulani hivi mwaka fulani, mwaka huu ametoa comedy hii. Ah, hii ya mwaka huu sio nzuri. Umeelewa? Ili ya mwaka jana bado ni kali tu. So albamu ile ya kwanza ya Harmonize bado ni the best album to me compared to this one. Yeah, so kwangu mimi naona sio mbaya, lakini bado haiwezi kufikia katika albamu ya awali. Yeah.
Sawa, Tembo kama Tembo sasa hivi amepata tour nyingine Kenya. Mzee, inakuwaje kijana nyota inang'aa kiasi hiki?
Of course Hamo nyota yake inang'aa. Inang'aa na mmoja wa wanamuziki ambao wanafanya vizuri. Mimi nadhani hatupasi kushangaa Hamo akifanya show Kenya. Kama umeona amekuwa na tour takriban mwezi mzima Marekani. Kwa nini itustue kwenda Kenya? Kwa hiyo tutegemee tu show zake za Afrika hapa zitakuwepo nyingi tu. So sisi tuzidi kumwombea dua afanye vizuri. Ndio hivyo, ndo Watanzania tulivyo. Tunamwombea dua afanye vizuri, azidi aweke bidii, afanye mziki mzuri, aweze kusonga mbele na mwisho wa siku aweze kushika namba 1, amkalishe kaka yake.
Eh? Yaani Harmonize ashike namba 1.
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu hata Diamond wakati anaanza hakuwa namba 1, alikuwa 0. Akaenda akaenda akasogea mpaka namba 1. So Hamo kuna vitu vidogo tu akivizingatia, kufika namba 1 ni jambo ambalo linawezekana. Mmoja wa wanamuziki ambao mimi nawakubali, lakini pia mmoja wa wanamuziki ambao wanakubalika sana na wana kismart cha kupendwa ni Harmonize. Hilo halina ubishi. Na mmoja wa wanamuziki bora kabisa kwa kizazi hiki ni Harmonize, pia ni mwanamuziki mzuri sana. So kwangu mimi nina ushauri mdogo tu kwake. Hii njia aliyochagua ya kumdiss Diamond Platnumz naona sio njia sahihi, kwa sababu watu wameanza kuchoka na zile disi zake kwa Diamond Platnumz. Lakini pia watu wanatambua kwamba Kukua kwa Harmonize, Diamond Platnumz ana mchango karibu 80% mpaka 90, 95 mpaka 99. Sasa mtu ambaye ana mchango kwako kwenye mziki wako kwa 80%, 90, 99, wewe unaanza kumtupia mawe na kumdisi, sio kitu kizuri. Of course inawezekana Diamond ana mabaya yake, lakini hutakiwi kuangalia mabaya yake tu, angalia hata mema yake. Sababu tukumbuke wakati Hamo anasapotiwa na Diamond Platnumz, yuko chini ya lebo WCB, kuna mameneja wengi sana walikuwa wanamfuata Diamond Platnumz kumwambia kwamba hapo utapata hasara. Media nyingi na kubwa zilikuwa zinamfuata Diamond Platnumz kumwambia achana na huyu mwanamuziki utapata hasara. Wadau wengi wa muziki walikuwa wanamwambia hivyo, lakini still Diamond hakuweza kuwasikiliza wale watu, akaendelea kuinvest kwa Harmonize. Ile ni love kabisa, kwa sababu hela ambayo aliinvest kwa Harmonize, alikuwa na uwezo wa kula bata, alikuwa na uwezo kugawa kwa familia yake, alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingine vyovyote vya kimaendeleo, lakini aliamua kuinvest kwa Harmonize. Hiyo ni big appreciation, umeelewa? Na love ya namna hiyo ni love kubwa sana. Ukiona mtu anaacha kuinvest kwake au kwenye familia yake anakuja kuinvest kwako, ingawa watu watasema aliinvest ili apate. Ndio, aliinvest ili apate. Angeweza kuinvest hata kununua nyumba za kupangisha akapata hela pia. So kupata akili ya kuinvest kwa Harmonize ilikuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo Harmonize anapaswa kumheshimu Diamond Platnumz kama mtu ambaye amemfikisha pale na kuukuza mziki wake. Hivi vitu vingine achane navyo, sababu hata baba yako na mama yako waliokuzaa wakakulea, bado ukichunguza still bado na wao wana makosa ambao walikutendea we mtoto. Kuna mahala walikupiga ambako we hukustahili kupigwa, au walikutusi mahali ambako hustahili kutusiwa. Au inawezekana kuna sehemu pia alitakiwa kukupa nauli, lakini aliamua tu akakwambia sikupi nauli leo, tembea kwa mguu, tayari kakukosea. Kwa hiyo ukianza kuchunguza makosa, hakuna mtu asiyekuwa na makosa. Hata akianza kumchunguza baba yake na mama yake, still kuna makosa atayaona kwamba hapa baba alinikosea, hapa mama alinikosea. So hii inatufundisha kwamba hakuna mtu asiyekosea. Kinachotakiwa angalia mema yake na mazuri yake, weka mzani. So ukiweka mzani mema ya Diamond na mabaya ya Diamond kwa Harmonize, utaona kabisa mema yana mzani ni makubwa sana na ni mengi sana kuliko mabaya. So anapaswa kuliheshimu hilo.
Inakuwaje Harmonize hajaacha kuchukua vitu kwa Diamond Platnumz?
Nadhani watu ama management yake ambayo inamzunguka wanapaswa kukaa naye chini na kuangalia njia zingine, kwa sababu na kwa namna nilivyochunguza inaonyesha Harmonize alichagua njia ya yeye kufanya vizuri na kupenya na kuwa mdomoni mwa watu na kutrend. Njia pekee ni ya kumdiss Diamond Platnumz. Na hisi ndo kwa sababu most of nyimbo zake zilizofanya vizuri pia mojawapo hata 30% ni nyimbo ambazo amemdisi sana Diamond Platnumz. So hata yeye mwenyewe ukimuona anavyozungumza anamdisi Diamond Platnumz. Kwa hiyo nadhani amechagua njia sahihi yeye ya kufanya vizuri na kuendelea kutrend. Njia hii ya kumdisi Diamond Platnumz ameiona ndio njia sahihi kwake. So nafikiri ipo haja ya kubadilika na kutoka huko alipoamua kuelekea na kuamua kufanya mziki tu kama ilivyo kwa Diamond Platnumz. Unamuona amefocus sana kufanya mziki wake na kuukuza mziki wake instead of ku make beef na watu na nini. Ni vitu ambavyo vinasaidia kwa muda, lakini vikizidi sana vinaanza na vyenyewe kukushusha. So Harmonize anatakiwa kubadilisha gia angani haraka sana kabla kitu hicho hakijaanza kumshusha, kwa sababu watu wataanza kuamini kwamba
Sasa kwa mfano Alikiba atajifunza kwa Harmonize au atajifunza kwa Diamond kweli?
Alikiba, of course he's the king. Yeye amechagua mziki wake, mziki ambao si wa madoido, mziki ambao si wa kwenda na wakati, ni mziki ambao utadumu miaka mingi. Ndio maana leo ukikaa ukisikiliza aje bado inakuvutia. So kuna mziki fulani ambao wa kuishi miaka mingi ambao Alikiba ameuchagua. Sasa mziki wa namna hiyo huwezi kutrendi. Mziki wa namna hiyo huwezi kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii ama katika platform mbalimbali, YouTube na kwingine, huwezi kufanya vizuri sana. Ni mziki ambao utaendelea kudumu, lakini you won't trend. Kwangu waendelee kunifollow Instagram Mr Pimbi, waingie YouTube, wa subscribe YouTube channel ya Mr Pimbi Comedy ili wapate updates zote kila sehemu. Naenda TikTok wapi, Mr Pimbi, you got me there.
Shukrani sana.
Yeah.
Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde, high school, high school.
Skuli hapa albamu yake.
Mbona kama mashaka mashaka hivi?
Sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa, Diamond ni number 1.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia brother dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.